Naitwa Mwalimu Claudi Bruno Mwakyoma, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mbeya. Mafunzo ya leo kwetu sisi hasa watu wenye ualbino ni ya msingi sana, kwa sababu moja ya imani potofu ambazo zimekuwa tukitukwamisha tukiachana na wimbi la mauaji na imani potofu kuhusu ukataji wa viungo. Moja ya jambo ambalo limekuwa shida kwa sasa, jamii imekuwa ikiaminishwa kwamba ukifanya mapenzi na mtu mwenye ualbino umepona ukimwi. Vijana wetu na binti zetu wameangukia kwenye wimbi hili kwa jambo hilo. Mwisho wa siku wameachwa wakiwa na vitoto. Wana watoto ambao sasa hawezi kumlea, yeye mwenyewe anahitaji kusaidiwa. Lakini mwisho wa siku ameachiwa watoto wengi mno kwa imani ile kwamba nikiseksi na mtu mwenye albinism basi nimepona magonjwa mazito kama ukimwi. Pamoja na kwamba mwingine anaamini kwamba nikifanya hivi basi nitakuwa nimefanya nini? Nimetoa nuksi, nimefanya nini? Jambo ambalo halipo. Hakuna tafiti iliyofanywa ikiaminishwa hicho. Kwa hiyo tunaendelea kupinga vikali. Ndio maana tunasema mafunzo haya kwetu ni ya msingi sana. Na tunamshukuru sana Daktari Mbwanji kwa ubunifu, lakini pia kwa msaada ambao ameutoa kwetu sisi. Ni jambo moja la msingi sana. Na tunashukuru kwa sababu swala la ukimwi tunaliona lipo, pamoja na kwamba sasa hivi ameibuka magonjwa mengine ambayo pengine tumefika hatua tumesahau, lakini ni jambo ambalo ni kubwa na limeathiri sana vizazi na vizazi, na hasa watu wenye ulemavu kwa ujumla, wakiwemo watu wenye ualbino wameathirika pakubwa. Kama nilivyosema kwamba watu wanaamini akifanya mapenzi na mtu mwenye albinism basi anakuwa amepona hayo magonjwa. Ni sio kweli, ni uongo, ni imani potofu.
Kwa majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu jiji la Mbeya. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya pekee sana ambayo sisi watu wenye ulemavu tumebahatika kupata elimu hii inahusiana na mambo ya uzazi wa mpango, HIV, lakini pia na masomo kadha wa kadha yanayohusu ujasiriamali. Ukiangalia masomo yote haya na vipindi vyote hapa vilivyopo mbele ni vipindi ambavyo vina umuhimu sana kwa sisi watu wenye ulemavu. Najua kwa muda mrefu jamii ya watu wenye ulemavu imekuwa ikidharaulika sana, na unakuta pia hata mambo wakati fulani ya uzazi wa mpango yamekuwa hayajafika vizuri sana kwa watu wenye ulemavu. Kwa sababu hiyo, kwa mtu yote anaweza kaona kwamba huyu kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu ana nguvu yote ya kujizuia, kwa sababu yeye ni mtu tu wa kuzaa tu wale watoto. Kwa hiyo mtu anaweza kumtumia hivyo, lakini kwa elimu hii ninaamini kabisa inaweza kumkomboa na yeye akaona kabisa kwamba anahitaji kufanya uzazi wa mpango.
Naitwa Godlove Mbwanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Leo tarehe 6 mwezi wa 4 2023 tumeona umuhimu wa kuwakusanya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya, shirikisho la maana wana vyama mbalimbali, kuna wasioona, kuna wenye ulemavu wa viungo na kadhalika. Tumeona tuwakusanye kama hospitali ili tuwe na nafasi moja ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya afya, kwa mfano elimu ya afya ya uzazi na mambo ya uzazi wa mpango, lakini masuala mbalimbali ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza na njia mbalimbali za kujiepusha na magonjwa mbalimbali, lakini kuwa na tabia zile ambazo zinachochea mtu kuwa na afya nzuri. Lakini pia hili ni kundi ambalo mara nyingi ni rahisi kulisahau katika jamii zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuwakusanye kwa pamoja, tuwape elimu hii. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu hawa ni watu wanaoishi katika jamii, wanahitaji fedha, wanahitaji kuendesha maisha yao wenyewe. Katika hili pia tumeandaa mafunzo ya ujasiriamali na tumemwandaa mtu mwenye ulemavu mwenzao ili yeye sasa ndo atoe yale mafunzo kwa kushirikiana na wengine, kwa lengo la kwamba kuwajengea ujasiri, waone wanaweza na kwamba kama mwenzao amefanya, ina maana na wao wote wanaweza.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 Na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center, duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.